Kwa majina naitwa Deogratias Temba, ni mwezeshaji wa washa ya kazi zisizo na ajira na STAR, ambapo katika tamasha hili la jinsia la saba la ngazi ya jamii ambalo TGNP inafanya hapa Kondoa, tunachokiangalia hapa ni kwa nini kuna kazi ambazo wanawake wamepewa zaidi kwamba ni za kwao na kuna ambazo za wanaume. Lakini ukiongea na wanaume wengi wanakuambia kwamba sisi hatu kama ni shida, ni tatizo, ni mila na desturi, mitazamo ya jamii, lakini pia makuzi, kwamba mtoto wa kiume anapokuwa, anavyoelekezwa, anavyoona watu wanafanya, basi anaamini kwamba kazi mfano ya kusogeza hata maji na ndoo pale nyumbani atakiwa kuifanya kabisa. Lakini sisi tumekuwa tukibadilisha jamii kimtazamo ili watu, familia waweze kusaidiana kazi hizi na kila mtu aweze kufanya kazi. Na tunaona madhara yake kwenye familia na kwenye kimtazamo isipoeleweka vizuri na kusaidiana hizi kazi, kwa sababu mwanamke ambaye ni mwenyekiti wa kijiji labda au ni diwani, huu mzigo wa kazi ukimwelemea sana, atashindwa kwenda kufanya kazi za udiwani, atashindwa kushiriki kwenye vikao, na mwisho wa siku hatashiriki kushiriki kwenye mgawanyo wa rasilimali na kuwaletea wananchi wake maendeleo. Na ile dhana ya mwanamke kwamba hatakiwi kuwa kiongozi itaendelea zaidi na kufanya wanawake wasichaguliwe, kwa sababu wanakosa nafasi ya kwenda kufanya hizo kazi za uongozi, kwa sababu wanafanya kazi za nyumbani. Lakini pia kwa wanawake wazalishaji, wafanya biashara, wanawake wanaomiliki viwanda vidogo vidogo, lazima kuwepo na mgawanyo wa hizi kazi vizuri. Na hatusemi kwamba mwanamume ndiye azifanye kwa nguvu au abebeshwe, hapana. Mwanamume anaweza kukaa na mke wake wakakubaliana nyumbani kwamba kazi hii tumpe mtu atusaidie kufanya hii hapa, sisi tuende kwenye uzalishaji. Kazi ya kufua tununue mashine tufulie, na ili usipoteze muda mwingi kufua alafu baadaye ukashindwa kwenda kwenye shughuli za uzalishaji. Lakini pia tunaongea na watunga sera kama serikali na wizara za kisekta kupunguza huu mzigo kwa kuboresha huduma za kijamii kama kuleta maji karibu na makazi ya watu, kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana karibu na makazi ya watu, hata huduma za elimu, lakini pia huduma za afya zikiwa nzuri, wanawake hatafanya hizi kazi za zisizo na ajira zaidi. Lakini kazi za STAR tunaangalia zile kazi ambazo zinaondoa utu wa binadamu na ambao wengi wanaofanyishwa hizo kazi ni wanawake na wasichana. Tunahakikisha kwamba kazi zote ambazo hazina STAR, ambazo zinaumiza au kumtoa mtu heshima yake na utu wake, zinaangaliwa ili watu wanaofanya kazi wasionewe na kufikia mahali kupoteza utu wao.
Mwanaume hawezi, kazi ambazo hawezi kumsaidia mwanamke ni kazi nne. Cha kwanza kwamba mwanamume hawezi kuzaa, hicho ni cha kwanza. Lakini kitu kingine, mwanaume hawezi akabeba ujauzito, hilo sio jukumu lake. Lakini kitu kingine, mwanaume hawezi kunyonyesha, hilo ni jukumu ambalo mwanaume hawezi kulifanya. Lakini kitu kingine, mwanaume hawezi kuingia hedhi. Mwanaume hawezi kuingia hedhi, hilo ni jukumu ambalo mwanaume hawezi kulifanya. Lakini yale majukumu mengine, mfano kupika, kufua, kuosha vyombo na kufanya kazi zingine, mwanaume anaweza kafanya.
Naitwa George Lazaro Dizange, kaimu katibu kituo cha taarifa na maarifa kata ya Bwakila Chini mkoa wa Morogoro. Mzigo wa majukumu kwa mwanamke unamsababishia kukosa muda wa kufanya mambo mengine ya maendeleo kwenye kaya yake na kwenye familia. Pia humnyima fursa ya kujishughulisha na shughuli za kwake mwenyewe binafsi za kiuchumi. Kwa hiyo tumeona kwenye familia nyingine ambazo mwanaume na mwanamke wanashirikiana kufanya hizi kazi kwa pamoja, ambazo hazina mgawanyo kwamba hizi za baba, hizi za mama, tumeona kuna matokeo chanya ya kipato kwenye familia yao kiuchumi, yaani uchumi wao kidogo umekuwa. Lakini familia ambazo zina mawazo hasi kwamba kazi za kupika, kufua nguo, kuogesha mtoto, sijui kumpeleka mtoto kliniki ni za mwanamke peke yake, tumeona hata uchumi unapungua kwa sababu kuna muda ambao baba angefanya kazi za mama na mama anafanya kazi nyingine, kumbe ile kazi inamsubiri mama amalize. Wanaume sasa ambao hawaoni umuhimu wa kuwasaidia wanawake zao, nini wafanye? Sawa, tumepata elimu lakini bado tuna hofu kutokana na malezi na makuzi ambayo tumekuwa nayo kwenye jamii yetu. Tumepata elimu ndio, lakini unashangaa tunafanya hizo kazi, lakini tukiona rafiki zetu wanapita karibu na sisi tunajificha, tunaona kama sasa huyu jamaa atakuja ataanza kunitangazia mtaani.